Siku ya jana zilitoka taarifa za msanii wa Bongo Flava Haitham Kim ambaye amelazwa katika hospitali ya Temeke. Sasa mchumba wake alizungumza kuhusiana na hali halisi na akawaomba Watanzania wasaidie kidogo, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya pamoja na gharama za matibabu zinaongezeka. Sasa wasanii mbalimbali wamejitokeza kuasa watu kumsaidia msanii huyo. Mmojawapo ni Alikiba, umeona ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akazungumza bana Watanzania wamsaidie, umeona. Baada ya hapo Harmonize pia na yeye ameposti kupitia kwenye Insta story ikionyesha show yake ya kule Zanzibar, na ameandika kwenye caption pale kwa kusema kwamba "Get well soon Haitham Kim, inshallah. Mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuomba msaada wako, tunajivunia moyo wako wa upendo na huruma. Naamini hili lipo ndani ya uwezo wako. Amen. Tunatamba na Samia." Akamaliza kwa kuandika yes, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anamteua Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA katika sekta hii au wizara hii ya sanaa, tamaduni na michezo, wapenda maendeleo tulijipiga kifuani, maana licha ya kujua muziki wa Tanzania na tamaduni zetu, anatujua kwa majina mmoja mmoja baada ya mwingine. Hongera sana bro. Simu moja tu kila kitu kimemalizika. Matibabu yanaendelea tena ya uhakika zaidi. Mambo ya kupaza sauti tunayasahau katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Umeona? Baadaye akamaliza kwa kusema hadi raha. Get well soon Haitham Kim, we love you. Amen. Amemaliza kwa kuandika hivyo Harmonize. So kitu ambacho amekimaanisha hapa, huenda kila ambacho amemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan huenda kimefanikiwa, kwa sababu anasema kwa sasa matibabu yanaendelea tena ya uhakika kabisa. Umeona, na inaonekana hili limefanikishwa na naibu waziri wa sanaa na michezo Mwana FA, umeona, kwa sababu amemsifia hapo kwa kile ambacho anakisema kwamba wakati anateuliwa na rais alikuwa ni mtu ambaye walijua kabisa ataenda kuitendea haki sekta hiyo, na inaonekana yeye ndo kafanikisha simu moja kwenda kwa rais kule na mambo yakawa vizuri kabisa, na kwa sasa Haitham Kim yuko katika matibabu, kitu ambacho amekimaanisha hapo Harmonize. So iko hivyo, tunamwombea pia Haitham Kim aweze kupona haraka ili arudi katika maisha yake ya kawaida.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.